Sasa hivi mkono wa serikali upo, kwa sababu huwezi niambia kwamba tunaweza tukafanya kitu kama hiki tukaita press kama hivi alafu kama mkono wa serikali haupo ikawezekana. Ukishakuwa na uwezo wa kuita watu na wakafika vizuri kwa amani, maana yake serikali ipo ina provide vitu ambavyo viko sahihi kwa watu wahusika. Umeelewa? Kuna nchi zingine vitu kama hivi haviwezi vikafanyika, ila nchi yetu chini ya uongozi wa Mama Samia vitu kama hivi tunafanya. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka hapo mama amefanyaje? Amehusika. Ukisema serikali sasa tunamzungumza mama. Ukizungumza issue uliosema ya jinsi anavyoweka effort kwenye comedy mpaka ikafikia hatua tukatengeneza ikatokea tuzo. Nafikiri kila mmoja anajua, nyie ni mashahidi, mlikuwepo kwenye ile habari. Tanzania ilikuwa haijawahi kutokea. Ilikuwa haijawahi kutokea kabisa comedy ikafanyaje? Ikaheshimishwa kiasi kile. Lakini mama akaona na akaiheshimisha comedy, tukapata tuzo. Na sio hivyo tu, mama amefanya mengi tu kwetu. Hapo sasa naweza nikamzungumzia kiupana zaidi kama unaniruhusu, kwa sababu swali lako limemuhusu yeye na serikali yake. Ya, kwa kiuhalisia mama amefanya mengi sana kwenye tasnia nzima sisi ya comedy, lakini pia content creators wote. And that's why mtu ana uhuru, amekaa tu kijijini kule anaweza kufanya, anafanya kitu chochote, anapost. Ni kwa nini? Kwanza kuna ubora wa bando. Umeona, unaona kwenye issue ya internet mama kwa kweli pale ametiisha. Umeona? Sasa hivi that's why unaona sasa hivi kila mtu mara kuna huyu ana wifi, huyu ana nini, huyu ana nini. Huo ni mlango ambao mama ameufungua, ni kama vile alikuwa ametulenga sisi content creators tusipitie wakati mgumu tunapokuwa tunatengeneza kazi yetu. Na kama sikosei, nahisi kwenye issue ya mkonga wa taifa pale mama amerekebisha sana. Umeona? Amerekebisha sana, ndio maana internet tunaipata kwa urahisi na tunafanya kazi yetu kwa urahisi. Umeelewa? Napokuwa anasema mama, wengine wanaona akasema kwamba ni mama yangu mzazi. Jamani, sio mama yangu mzazi. Anayeweza kufanya yote ni Mama Samia. Umeelewa bana? Kwa hiyo vitu kama hivyo mama amegusa vingi. Lakini pia tu mama amekuwa akitutumia sisi katika shughuli nyingi za kisiasa. Sio za kisiasa tu, za kiserikali pia. Umeelewa? Mama anapokuwa yuko kwenye mikutano ya kuhamasisha maybe maendeleo na nini, amekuwa akitutumia sisi content creators kuhusika katika eneo husika. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ameshaturahisishia namna ya mabando, lakini pia ametuona sisi tuna mchango mkubwa kwenye jamii. Kwa sababu gani? Sisi tuna uwezo wa kuongea na watu kwa kuwachekesha. Umeelewa? Naongea na wewe nakupa maelekezo lakini huku unacheka. Kwa mama akaona hilo eneo ni zuri, lakini pia ni fursa kwa vijana. Sisi kama vijana tunatakiwa tufanye hiki, mama akatusapoti. Ndio maana unaona kuna muda anatuita kwenye nini? Kwenye mikutano yake, lakini pia kwenye shughuli zake za kiserikali. Kuna comedians wengi wameenda Ikulu. Yaani ukiniuliza wale comedian wa zamani wale, kama alishai kukanyaga Ikulu hajawahi. Ila comedians wameanza kukanyaga Ikulu kwa sababu ya nani? Ya Mama Samia. Kaona nini tunakifanya. Umeelewa? Hiyo ni issue ya fursa kwa upande wa vijana, lakini pia na internet kagusa. Sio hivyo tu. Mama ameweza pia hata kuhakikisha kwamba kuna program kama utaijua ile ya kilimo inaitwa BBT. Umeona? Ile pale ilikuwa ni program fulani ambayo ilikuwa inawezesha vijana kufanyaje? Kuhusika kwenye kila fursa ya kilimo, ya nini, kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali ya ujasiriamali ambayo inafanyaje? Inaeleweka kwenye jamii. Hasa hatuwezi kupita hivyo hivyo kama serikali haiko strong. Na kusababisha hilo hilo, ndio maana nikakupa maelekezo ya mwanzo kwamba ndio maana unaona mpaka na sisi tuko hapa. Ni kwamba Samia amefanyaje? Amehusika katika kuhakikisha serikali yako iko imara. Sidhani kama kuna sehemu nyingi ambazo nitakuwa sijagusa upande wetu sisi wa content creators. Tunaishi kwa amani, tunafanya kazi vizuri, mama mwenyewe anatutambua, umeelewa? Na akatupa na tuzo juzi, na sisi na hili hapa tunalikabidhi mikononi mwake, atalisimamia vizuri, mkono wa serikali lazima utakuwepo safi. Sijui kama nimejibu. Sawa.
Mimi na swali hapo.
Moja. Kama wanaume mkiwa wawili, kuna wewe ulikuwa na mwanamke wako unampenda, akaja mtu mwingine akaanza kumpata yule mwanamke, lazima kuna maneno utaongea kwa ajili ya kumdhoofisha yule. Lakini akifocus atampata. Na maanisha nini? Hawa ambao wanasema kwamba sisi aidha tunatumika ni kwa sababu tumegusa engo zao ambazo walikuwa wamekaa kama mamwinyi, kwamba hawawezi, kila siku ikitokea kitu fulani wataenda wao. So walivyokuja kuona okay, mbona content creators na comedian wote wanakuona sasa hivi ndo wanapewa kipaumbele. That's why anazungumza neno lolote la kufanya La kufanya nini? Kutudhoofisha. Lakini mimi kwangu haliwezi kunikata kwa sababu inanionyesha sasa kweli mimi nimegusa panapostahili.
Watu wanaona wadhaifu kwa sababu mmewajibu watu hao ama mnamjibu mmoja wa
Kaka, mbwa akibweka lazima umjibu, usipomjibu hatonyamaza. Yani mbwa kama ni wa kwako akibweka, mwambie ni mimi, tulia tulia, atatulia. Sasa ukitaka usubirie mbwa abweke, anabweka hajajua kama ni wewe, usipomjibu hatakuelewa. Kwa hiyo wale tunavyowajibu ni kwa sababu wao wamebweka, ndio maana tunawajibu. Naam? Niongere kwa kuoa. Sijaoa jamani, nimevisha pete tu. Kuoa jamani, tutaitana tu.
Engagement.
Ilikuwa engagement. Kaka, sijaoa. Yeah.
Jamani, tumemaliza. Tunashukuru. Muwe na mchana mwema. Au kuna lingine?
Kuhusu yeye na serikali yake. Yeah, kwa kiuhalisia mama amefanya mengi sana kwenye tasnia nzima sisi ya comedy, lakini pia content creators wote. And that's why mtu ana uhuru, amekaa tu kijijini kule anaweza kufanya, anafanya kitu chochote, anapost. Ni kwa nini? Kwanza kuna ubora wa bando. Umeona, unaona kwenye issue ya internet mama kwa kweli pale ametisha. Umeona? Sasa hivi that's why unaona sasa hivi kila mtu mara kuna huyu ana wifi, huyu ana nini, huyu ana nini. Huo ni mlango ambao mama ameufungua, ni kama vile alikuwa ametulenga sisi content creators tusipitie wakati mgumu tunapokuwa tunatengeneza kazi yetu. Na kama sikosei, nahisi kwenye issue ya mkonga wa taifa pale mama amerekebisha sana. Umeona? Amerekebisha sana, ndio maana internet tunaipata kwa urahisi na tunafanya kazi yetu kwa urahisi. Umeelewa? Napokuwa nasema mama, wengine wanaona akasema kwamba ni mama yangu mzazi. Jamani, sio mama yangu mzazi. Anayeweza kufanya yote ni Mama Samia. Umeelewa bana? Kwa hiyo vitu kama hivyo mama amegusa vingi. Lakini pia tu mama amekuwa akitutumia sisi katika shughuli nyingi za kisiasa. Sio za kisiasa tu, za kiserikali pia. Umeelewa? Mama anapokuwa yuko kwenye mikutano ya kuhamasisha maybe maendeleo na nini, amekuwa akitutumia sisi content creators kuhusika katika eneo husika. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ameshaturahisishia namna ya mabando, lakini pia ametuona sisi tuna mchango mkubwa kwenye jamii. Kwa sababu gani? Sisi tuna uwezo wa kuongea na watu kwa kuwachekesha. Umeelewa? Naongea na wewe nakupa maelekezo lakini huku unacheka. Kwa mama akaona hilo eneo ni zuri, lakini pia ni fursa kwa vijana. Sisi kama vijana tunatakiwa tufanye hiki, mama akatusapoti. Ndio maana unaona kuna muda anatuita kwenye nini? Kwenye mikutano yake, lakini pia kwenye shughuli zake za kiserikali. Kuna comedians wengi wameenda Ikulu. Yaani ukiniuliza wale comedian wa zamani wale kama alishai kukanyaga Ikulu hajawahi. Ila comedians wameanza kukanyaga Ikulu kwa sababu ya nani? Ya Mama Samia. Kaona nini tunakifanya. Umeelewa? Hiyo ni issue ya fursa kwa upande wa vijana, lakini pia na internet kagusa. Sio hivyo tu. Mama ameweza pia hata kuhakikisha kwamba kuna program kama utaijua ile ya kilimo inaitwa BBT. Umeona? Ile pale ilikuwa ni program fulani ambayo ilikuwa inawezesha vijana kufanyaje? Kuhusika kwenye kila fursa ya kilimo, ya nini, kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali ya ujasiriamali ambayo inafanyaje? Inaeleweka kwenye jamii. Hasa hatuwezi kupita hivyo hivyo kama serikali haiko strong. Na kusababisha hilo hilo, ndio maana nikakupa maelekezo ya mwanzo kwamba ndio maana unaona mpaka na sisi tuko hapa. Ni kwamba Samia amefanyaje? Amehusika katika kuhakikisha serikali yako iko imara. Sidhani kama kuna sehemu nyingi ambazo nitakuwa sijagusa upande wetu sisi wa content creators. Tunaishi kwa amani, tunafanya kazi vizuri, mama mwenyewe anatutambua, umeelewa? Na akatupa na tuzo juzi, na sisi na hili hapa tunalikabidhi mikononi mwake, atalisimamia vizuri, mkono wa serikali lazima utakuwepo. Safi. Sijui kama nimejibu. Sawa.
Mimi na swali hapo kwenye